Queen, jambo la kwanza huwezi olewa. Ukiolewa hautakaa, hautadumu kwenye ndoa kwa sababu roho ya talaka imekuvaa. Jambo la pili,
Mm.
kazi unapata nzuri ya pesa nzuri, lakini roho inaingia kwako, roho ya umasikini na roho ya kukataliwa. Ghafla tu kazi inavunjika, unaachiliwa. Jambo la tatu, unaoteshwa ndoto mbaya, ndoto zako si safi.
Mm.
Na kama ni kweli unaniambia ni kweli, kama ni uongo unasema pastor unanidanganya, sababu sidhani kama roho ya Mungu inaweza nidanganya.
Ni ukweli. Ni ukweli, kila siku napewa manyama nikate, imejaa kwa wheelbarrow, inalazimishwa nikatekate hizo nyama nikawe ya watu. Yaani kila siku tu ni ndoto mbaya, naota ni kama mtu ananiuma kwa mapeka, kuamka hivi mpaka nawasha stima hakuna mtu. Naota tu vitu za ajabu ajabu.
Na pia unaota ndoto za wanaume usiku.
Ya, ninaota ndoto za wanaume sasa wananirudisha kwa ndoto.
Ukishafanyika hivyo, hakuna maisha mengine, hakuna, hakuna,
Yeah.
hakuna kitu kingine inaweza endelea. Tayari umeolewa na mapepo, unakaa na mapepo, unakula vyakula ya watu waliokufa, unakula miili za watu waliokufa. Maisha yako ni duni, ni mbovu, hauna afya, afya yako ni mbaya.
Afya imeharibika kabisa.
Ni mara yako ya kwanza kuingia hapa?
Ndio nimekuona saa hii, huwa najaribu kutafuta pasta nione tu kama kuna live pastor, sioni, napata tu zile za patanisho. Ndio nimeingia mara ya kwanza.
Leo hii unafunguliwa kwa jina la Yesu. Yule Mungu ambaye ananieleza siri zako leo hii akuweke huru kwa jina la Yesu, vyote viishe.
Amen.
Alafu pia kwenye familia yenu, kwenye familia, ukoo wenu umezingirwa na nini, mambo ya ushirikina, yani uchawi, watu hawasongi, hawapigi hatua, ushirikina.